Mambo vipi mtazamaji wa Jiko Point? Bila shaka umzima na buheri wa afya. Unapoona sura hii, unajua basi kinachofuata ni mambo ya madiko diko. Yes, unatazama Mwanaume Jikoni na leo tupo maeneo ya Kimara ambapo tunaenda kumtembelea kaka fulani hivi, ataenda kutuonyesha maujanja yake akiwa jikoni. Pishi gani na ni nani sitokwambia, ataenda kujitambulisha yeye mwenyewe. Karibu mtazamaji wa Mwanaume Jikoni, kama nilivyokuambia kwamba tupo Kimara na tumemtembelea kaka fulani hivi, ataenda kujitambulisha mwenyewe na kama unavyoona tumesha karibia hadi jikoni kwake.
Kwa majina naitwa Humphrey Moses. Yeah, najitambulisha kila kitu hapa.
Okay, fine. Labda Humphrey, umewaandalia pishi gani watu?
Leo nimewaandalia one of my favorite kabisa, chakula ninachokipenda na rahisi kukipika, ambayo ni wali wa mayai. Wali mayai.
Wali wa mayai, wali mayai.
Wali mayai. Tuweke wali mayai ili iwe kama chips mayai, iwe rahisi
Ah, okay. Kwa hiyo yani hii wali inakuwa kama imepikwa kama design kama ile chips mayai, yani imechanganywa moja kwa moja humu.
Nitachanganya na mayai ndio.
Shawahi kula iko kitu? Humphrey, okay, tuonyeshe, waambie watazamaji mahitaji muhimu kwa ajili ya pishi hili, alafu then tuende jikoni moja kwa moja.
Sawa. Okay, so mahitaji: mchele kama kawaida kwa sababu ni wali. Tutakuwa na tumeshaandaa tayari, nimeshaandaa pilipili hoho, carrot, kitunguu.
Hapa samani, nimeona umekata mara mbili. Kuna hivi vya boksi na hivi kwa urefu, kwa nini?
Nyingine tutatumia kwenye kwa sababu pia tutapika na nyama.
Ah, okay.
Tutapika na nyama. Kwa hiyo nimekata vya box kwa ajili ya wali kwa sababu itakuwa ni kama wali wenye mboga mboga na mayai. Alafu kwa hiyo vya box kwa sababu ni vidogo vitapendeza zaidi kwenye wali, alafu hivi ambao nimekata kama makange fulani hivi. Yaani ni vitu moja amazing.
Makange. Okay,
Alafu mayai ni muhimu.
utatumia mayai mangapi?
Nitatumia mayai 4 kulingana na kipimo cha mchele. Alafu mafuta, nyanya kwa ajili ya nyama. Nyama nimeshapika.
Okay.
Nimeshaichemsha tayari.
Bila kusahau mboga za majani jamani, mlo kamili.
Muhimu.
Mboga za majani ni muhimu kwenye pishi lako. Basi Humphrey, mimi nikuachie jiko na watazamaji waelekeze hatua kwa hatua, na naamini baada ya hapo wataenda kulifanya hilo pishi.
Sawa.
Umesema it's your favorite. Kwa hiyo na wewe unaweza ukajifunza hapa ukafanya nao likawa la kwako.
Yani
Karibu Humphrey.
asante. Tutaanza kupika wali. Kwa kupika wali, mchele nimeshauosha. Kwa utaweka. Utaweka na maji kidogo. Baada ya hapo utaweka mafuta. Utakadiria mafuta ambayo utatumia. So mengi sana maana baadaye pia tutaukaanga tena. Alafu okay, nadhani yanatosha. Chumvi. Hii ni njia rahisi kabisa ya kupika wali kidogo. Alafu utakadiria maji wastani tu. Kama vile unapika kwenye rice cooker. Utakoroga. Alafu baada ya hapo utawasha moto. Mfuniko. Hii hapo. Tunasubiri kidogo, alafu baadaye tutaendelea. Nadhani muda mfupi tu utakuwa upo tayari. Wakati tunaendelea kusubiria wali, tutaandaa nyama. Kwa hiyo tuanze kwa kublend kidogo nyanya. Weke maji kidogo maana ikiwa kavu sana haita blend. Oh.
Tutaanza kutengeneza nyama. Kuna nilishawahi kufundishwa kwamba usioshe hii sufuria, ibakie na kama ulichemshia hii. Kwa hiyo ibakie na mchuzi wa nyama na supu. Tutaweka vitunguu. Kwa hiyo sasa utakumbuka, unajua hapa kuna vitunguu ambavyo nilikata kwa ajili ya wali na hivi vingine ambavyo nilikuwa nimekata kwa ajili ya nyama. Tutaweka vitunguu, mafuta kidogo. Nasikia wali naona kama unakaribia huo. Au tuangalie pamoja. Naona uko vizuri, uko vizuri. Weka moto. Okay, nadhani huu wali tugeuze sasa. Ushapendeza. Ushaiva huu. Wali uko tayari. Kwa hiyo tunaweza tukazima jiko. Sasa umefika ule muda wa kukaanga na mayai. Usishangae sana, usije ukaunguza. Uwe ukiwa jikoni usitumie simu kama mimi. Simu yangu nimeweka mbali. Kinachofuata sasa hivi sasa itabidi tuandae mayai, kwa sababu nilikuwa nafikiria nitatumia mayai matatu, lakini naona wali ni mwingi sana, kwa hiyo nitaongeza mmoja, itakuwa manne. Naweka nyanya. Natumaini tumefuatilia hatua kwa hatua na nimekuelekeza jinsi ya kupika wali wa mayai pamoja na roast ya nyama na mchicha. Sasa huu ni muda naenda kupakua na nitaenda kukutana tena na Hermina ili aangalie anipe max. Yeah. Hey.
Okay.
Acha nipokee. Sasa umefika.
Muda ni wa kuonja.
Unakionaje kwanza?
Chakula kinavutia. Haya sasa tuonje. Yaliyomo yamo.
Naanza na wali wa kwanza wa mayai.
Tuanza kwanza hapa. Mwana kaua. Humphrey, chakula kipo vizuri.
Unasikia pilipili? Nimeweka pilipili kidogo kwa mbali.
Naisikia kwa mbali na kiwango yani kinasikika vile, unajua sasa unakula mtu na maji hapo hapo unashushia gudu gudu. Kwa hiyo ipo vizuri sana, yani kinavutia. Sasa Hivi umejifunzia wapi kupika?
Asante. Kupika nyumbani nimefundishwa na mama kwa sababu mimi ni mtoto wa kwanza na wadogo zangu wawili. Mara nyingi mimi nilitakiwa nijue kupika ili wasipate shida yoyote wakiwa nyumbani, in case kama wazazi hawapo, mama hayupo au hatuna dada wa kazi. Kwa hiyo nilijifunza kupika kwa vitu kama nyama, maharage, mchicha.
Okay, natakiwa hivyo.
Hiyo mchicha kabisa nimefanya kama ambavyo mamangu ambavyo wanatengeneza.
Ah, kwa umekopi na kupaste.
Hiyo nimecopy paste. Na huo wali baadaye nikuja kujifunza kutengeneza wali wa mayai kwa sababu mimi pia ni fan, napenda sana mayai.
Ah, okay.
Yeah.
Tunaitaga, I'm sorry, kenge.
Ambao unamaanisha nini?
Wanaopenda kula mayai. So Humphrey, kuna ile fikra kwenye jamii kwamba watoto wa kiume hawezi kupika, yani mtu anajua na mimi nikae jikoni, yani aanze hivi, si kupasua mayai, si kufanyaje. Kwa hicho kitu hujui kukutana nacho, labda watu wakakwambia hivyo.
Kwa sababu sio mtu wa kujionyesha sana kama anajua kupika mara nyingi.
Kwa nini? Kwa nini?
Sasa nitaonyesha wapi?
Marafiki labda unaweza ukawaita kula nini?
Yeah, sio sana marafiki. Sio sana, sio kwamba napika sana. Kwa sababu mara nyingi ni weekend ndio naweza nikawa nasema napika.
Okay. Na katika mapishi yako tumeona unatumia gesi. Unahisi kwa nini unatumia gesi sio nishati nyingine?
Kwanza gesi ni rahisi kuipata kama ukiwa kwenye jiji kubwa kama hii. Huwezi kupata gesi majiko mengine, nishati nyingine za moto. Yeah. Na pia kwa ajili ya kutunza mazingira, nimeshawahi kuwepo kwenye program ya kutunza mazingira ya shirika moja linaitwa Rally International, ambayo hiyo tulikuwa tunajifunza namna ya kutunza mazingira kwa ajili ya maendeleo endelevu, sustainable development. Yeah.
Okay. Kwa hiyo una experience yoyote ya kutumia nishati ambayo sio safi, mfano kama mkaa, kuni?
Hiyo lazima. Nyumbani zamani tulikuwa tunatumia mkaa, lakini nafikiri gesi baada ya kuja imeweza kuleta mabadiliko.
Ehe. Kipindi kile, maana umesema wewe ni wa kwanza, kwa hiyo ulikuwa unawapikia na wadogo zako na nini, labda kipindi hicho mlivyokuwa mnatumia mkaa hivi ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa unasema okay, ulikuwa uwazi, yani kama zile changamoto mpaka niwashe jiko nifanyaje?
Kuna hizo changamoto. Kwanza kuwasha jiko la mkaa, mimi mpaka leo siwezi kuwasha jiko la mkaa. Labda niwe lazima labda kuwe na mafuta ya taa. Bila mafuta ya taa sitaweza kuwasha jiko la mkaa. Lakini pia kuna changamoto kama hivyo, lakini baadaye nimekuja kugundua nishati ya gesi ni rahisi zaidi kutumia, na pia kama unafahamu inatunza mazingira pia. Yeah.
Okay. Sasa mtazamaji, tuweke chakula kwanza pembeni. Kama mlivyoona nilianza mwenzenu bwana, nikaliona. Nikasema kalinipite vipi bila hata kufanya ntinti. Okay. Sasa huyo umeona nilipatia, lakini si ndio?
Ndio maana nimekuta umelishika.
Niliposhika.
Ndio nilikuwa nataka kukuuliza au umesha kupiga?
Okay. Hapana, hapana. Jamani, Humphrey pia anaimba. Ni mwimbaji. Hebu elezea kipaji chako.
Mimi pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, naitwa Humphrey Moses. Angalia kwenye YouTube Humphrey Moses na nyimbo zangu nyingi, Tegemeo, Niwe Wako, nyingine nyingi sana. Pia Instagram Humphrey Moses, utaendelea kuona huduma yangu.
Labda utupe kionjo kidogo.
Muhimu. Nitaimba wimbo wangu. Tegemeo ni Yesu tu, nitamtegemea Yesu tu. Sasa kuimba na kidogo. Tegemeo ni Yesu tu, nitamtegemea Yesu, Yesu tu.
Mimi siwezi. Huyu jamaa anajua. Hongera sana.
Asante. Sasa uendelee wakati mimi nakupigia. Utakuwa unaendelea.
Tutaendelea baadaye.
Muda wetu kwa sababu hapo najua lazima tutaongeza na nini.
Muda wetu.
Na mimi nichukue changu.
Kwa Sawa, mtazamaji, kushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia Mwanaume Jikoni. Na hisi leo umefurahishwa sana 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 kwa sababu umejifunza wali wa mayai, kuna rosti, kuna mchicha, lakini pia umepata na kaburudani kidogo kutoka kwake Humphrey kwa sababu yeye ni muimbaji. Kwa hiyo leo mpishi wetu ni muimbaji. Jina langu ni Herimina Mkude. Usiache kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii Jiko Point, wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook, lakini pia website yetu at jikopoint.co.tz. Pia kama unataka tukutembelee utuonyeshe maujanja yako kama ya Humphrey hapa, unaweza ukatupigia simu 0677088088. Mpaka wakati mwingine, bye bye. Mimi naenda zangu kula huku napata na kamziki. Mpo. Ciao.
Bye.